Na mpenzi mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya Kericho na Mashujaa, tuelekee tusonge mbele ambapo jumla ya wanafunzi 17 kati ya 20 waliolazwa katika hospitali ya rufaa ya Kisii wameruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kutibiwa. Wanafunzi hao ni kati ya 174 kutoka shule ya upili ya mseto ya bweni ya Amabuko ambayo basi iko katika eneo bunge la Masaba Kusini, kaunti hiyo ya Kisii, walikimbizwa na kulazwa katika hospitali mbalimbali wakilalamikia maumivu ya tumbo Jumatatu wiki hii. Kati yao wanafunzi 23 walifikishwa kupokea matibabu katika hospitali ya kaunti ndogo ya Keroka, 76 katika hospitali ya Gucha na 55 katika hospitali ya St Catherine Ishugu Mission, huku 20 waliokuwa katika hali mbaya zaidi wakikimbizwa katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Kisii kupitia magari ya ambulensi, kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo ya upili Rawlings Juma. Cha kushangaza ni kuwa wanafunzi waliokula mboga za majani sukuma wiki ndio waliolalamikia maumivu na wale waliokula kabeji wakionekana kuwa sawa, iki kikihisiwa basi kuwa kisa cha sumu ya chakula. Afisa mkuu wa hospitali ya rufaa ya Kisii Daktari Marita amethibitisha kuwa wanafunzi 17 wako katika hali nzuri.
Only those who consumed sukuma wiki developed these symptoms. So far, most of them have done fairly well. Out of the 20, 4 came in when they are very dehydrated with low blood pressures. But I want to, at this juncture, thank our medical team at Kisii Teaching and Referral Hospital, especially the emergency department, because they responded very swiftly with a lot of teamwork. With the interventions, we were able to stabilize all of them. As of this moment, out of the 20 students that we received, 17, all of which are girls, have been discharged, stable, ready to go home. 3 boys are still with us. Probably the doctors are indicating that they might be discharging them home tomorrow. Reason as why they were not discharged today is because of some reports of stomach ache or abdominal pain, which we wanted to make sure we observe overnight to make sure by the time they go home, they are fully recovered.